بسم الله الرحمن الرحيم.
أشكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر الأحيان.
النونية،
جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان معاني، أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس.
نونية الإمام القحطاني. النونية.
Jambo jingine ni alhajr. Maneno yanarefuka, kumwahama mtu, kwa sababu katika maneno yale tuliyosoma hapa katika ubeti anasema man qala inna hurufahu makhluqatun fal'anhu thumma hjurhu kulla awani. Masala la hajr, tukuna na hilo kwanza, alafu nikuja masala la la'n. Kumhama mtu asili ni kwamba haifai katika sheria mtu kumkata ndugu yake Muislamu ikawa hamsalimii au haitikii salamu yake bila ya sababu za msingi, kwa sababu hiyo ndio hajru. Na kukaa naye mbali, kutoitikia wito wake, kutoshirikiana naye katika kheri, jambo hili halifai, ndio asili hiyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema alhajru ash-shar'i naw'an, ahaduhuma, kwa sababu alhajru ziko aina mbili, ahaduhuma bimaana tarki lilmunkarat wathani bimaana aluquba alaiha. Jambo la kwanza ni kwa kuacha munkarat, kwa maana ya kuacha mambo ya munkarat, na ya pili ni kwa maana ya kuadhibu juu yake. Yani kwa maana hajru, mtu anaweza akahama au akalikwepa jambo, akamkwepa mtu kwa ajili ya kukimbia uovu wake asije akaambukizwa. Lakini anaweza pia akamkimbia mtu akamuhama kwa lengo la kumwadhibu. Hizi ni aina mbili, sawa. Kwa hiyo sisi tunapokaa mbali na watu wa bid'a na kujiepusha na majalisi zao hizbiyin, na kujiepusha na maneno yao, moja mambo mawili tunatumia kwa malengo mawili. Jambo la kwanza, ili sisi tuihami dini yetu tusije tukaathirika na wao. Kwa ndio waambie watu wa sunna msiwasikilize watu wa batil, pamoja na kwamba watu wengi katika wale watu wa sunna hawapatilizi jambo hilo, wanamsikiliza kila mtu, ila wale waliokuwa makini katika dini yao. Msiwasikilize watu wa batil, achana nao. Kwa nini? Kwa sababu watakudhuru wewe. Soma ilmu uive sawa sawa katika ilmu. Ukishajua utajua nani kwenye haki nani kwenye batil. Lakini kama hujasoma, ukisikiza sikiza watu hivyo watakuathiri, watakutoa katika njia. Huu ni msingi madhubuti kabisa na aliuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili katika hajru, inawezekana tukaamua tukamkata mtu fulani. Kwa nini? Kwa kumwadhibu kwa kile alichokifanya katika mambo mabaya, au kwa yale aliyofanya, au muamala aliyofanya. Tunamkata kwa sababu utamfanya arudi kwenye kundi. Hili ni lengo la pili. Lakini lengo la kwanza ni kuhami nafsi zetu kwanza. Lengo la pili ni kumsaidia yeye mwingine, kwa sababu tayari ana kundi, ana watu. Hata ukisema umkata haitamsaidia kumrudisha katika sawa, atazidi kuendelea kwenye batili yake. Lakini ya sisi nasi tumesalimika. Tutakapokuwa tumemuhama, basi hatumsikilizi tena, hatufuatilii mambo yake tena. Kadhalika watu wengine hawataghurika, kwa sababu ukishaonekana watu wamsikiliza, watu wakaa kwake, watu wasoma kwake, wengine wasiojua wataona kwamba yule yuko sawa. Kwa hiyo tumkwepe sisi ili wasighurike Waislamu wengine, mbona bana mbona yule yuko sawa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya hivyo, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallama, Qur'an inasema fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin. Alikataza Allah subhanahu wa ta'ala kukaa na watu wanaozungumza maneno ya batil. Sasa akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi usikae tena baada ya kukumbuka. Ushakumbushwa wewe ukakumbuka, usikae tena na watu madhalim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimzungumzia Dajjal akasema, man sami'a bidajjal falyan'a minhu, yoyote atakayemsikia Dajjal kwamba Dajjal ametokea huko, yuko mahali fulani, basi akae mbali naye. Fa wallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsibu annahu mu'min, mtu wallahi mu'min anaweza kumwendea na yeye anadhania kwamba ni mu'min.
Fayatba'uhu, mara anamfuata Dajjal. Sio sasa mimi sishamsoma Dajjal bwana, nimeambiwa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal, atandanganya nini bwana? Ukienda wamsikiliza umwamini. Sasa ukisikia habari zake kimbia mbali, tafuta mahali uende, usisogee mahali hapo. Hii ni asli muhimu katika kuwakwepa watu wa bid'a. Unasema ngoja nimsikilize, kwani kuna jambo gani? Lakini azungumza kweli yule bwana, azungumza kweli bwana, mara umemfuata. Kwa hiyo insha Allah katika tafsiri, katika kupambanuzi masala haya nitakuja kueleza kwa kirefu kesho insha Allah. Tutahusisha darasa ya kesho maalum kwa ajili ya jambo hili tu. Kuna mtu atakatumeke sawa kidogo, sawa. Kwa insha Allah tutalifanya hilo katika darasa ya kesho, lakini msingi madhubuti katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa wahjuruhu wal'anhu, insha Allah baada ya hapa tutaadhiniwa. Masala ya laani, kulani, haifai kumlani mtu muayyan, lakini kulani kwa umum kupo katika kuyalani, kuwalani makufar, mafusaq, ahlul bid'ah wal fujur. Zimekuja hadithi zikiwalani watu wa makundi kadha wa kadha. Kwa hiyo ni jambo lipo, ala la'natullahi ala alkafirin, ala dhalimin, ala kadha, yafaa. Bali hata wale makafiri hasa Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwalani, akiwataja kwa majina yao. Al-adhan baadhiniwe kwanza ili tupate sawa kueleza vizuri. Naam, katika kipengele kilichopita masala takfir, pengine mtu aweza kuuliza sasa, mbona kama suala la takfir lazima lifahamishwe na kitabu na as-sunna? Hili suala la mwenye kusema kwamba al-Qur'an makhluq, kwamba ni kafir, aina dalla alayhi alkitabu was-sunna? Wapi? Bila shaka sisi tutasema kwamba qad dalla alayhi alkitabu was-sunna, lianna al-kalam sifatun min sifati rabbil alamin. Al-kalam ni sifa katika sifa za Allah rabbil alamin, na hakuna chochote katika sifa zake subhana kilichoumbwa, chochote katika sifa zake, sifa zake za ukamilifu subhana. Kwa hiyo ukizipa sifa za kiumbe tayari ushaingia katika ta'til na tashbih. Umemkanushia Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake za ukamilifu, lakini umezifananisha na viumbe. Man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar, kwa sababu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Na maelezo kama haya ni mengi, wanawazuoni wanataja kuthibitisha kwamba kufanya jambo hili ni ukafiri, waqad dalla alayhi alkitabu was-sunna. Suala jingine ni suala la la'n, kumlani muayyan mtu fulani ni jambo lisilofaa maadamu ni Muislamu, illa in thabata annahu mata kafira, isipokuwa ikithibiti kwamba mtu fulani amekufa hali ya kuwa kafir, itajuzu kusema la'natullahi alayhi au alayhi la'inullah, itafaa. Fir'aun la'nahu Allah, jaiz. Mtu sema usimlani bwana, yule kiumbe yule wa Allah, ndio kiumbe wa Allah, ki la'natullahi alayhi, umefahamu? Na ikiwa si muayyan, ni pengine kulani kwa ujumla makafiri, ahlul fujuri wal maasi, jambo hili limethibiti kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu almusawwirin, maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadithu akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abi Juhaifa, la'ana Allahu almusawwirin, Allah amewalani musawirin. Tafsiri unavyotaka wewe, lakini musawirin Allah amewalani. Kadhalika hadithi la'ana Allahu alwashima walmustawshima, Allah subhanahu wa ta'ala amlaani mwenye kuweka chale au kupiga tatuu, amlani alwashima walmustawshima, mwenye kufanya kazi hiyo na mwenye kufanyiwa hivyo. Ikawa kazi yake ni kupiga, kuweka watu tatuu zile chale na tatuu na vitu kama hivyo. Walwasila walmustawsila walmutafallijat lilhusn, wote hao wamelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah amlaani yule ambaye atawatukanisha watawalani wazazi wake, mpaka mwisho wa hadithi. La'ana Allahu man dhabaha lighairi Allah, Allah amlani yule atakayechinja kichinjo si kwa ajili ya Allah, kenda kachinja kwa ajili ya mzimu, kwa ajili ya sheitani. Mtume swalla sallam anasema Allah amlani mtu anayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. La'ana Allahu man awa muhditha, laana ya Allah, Allah amlani yule mwenye kumhifadhi mzushi. Wa la'ana Allahu man ghayyara manara al-ard, pia imekuja maasi yote haya. Allah amlani yule atakayebadilisha alama za kwenye ardhi, mipaka ile akaondosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-madinatu haramun ma baina airin ila thawrin, mji wa Madina nao ni haram kutoka mlima, kutoka Air mpaka Thawr, baina ya milima hii miwili. Faman ahdatha fiha hadathan au awa muhditha fa'alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Madina ni haram baina ya Air na mpaka Thawr. Yoyote atakayezusha katika mji wa Madina uzushi wa aina yoyote, au atakayemlinda akamhifadhi mzushi, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, basi ishuke juu yake laana ya Allah na malaika na watu wote. Kadhalika la'ana Allahu al-khamra wa 'asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wa saqiha wa sharibaha wa ba'i'aha wa saqiyaha wa sharibaha wa ba'i'aha wa mushtariha wa akila thamaniha. Mtume صلى الله عليه wasallam anasema Allah ameilani pombe na mwenye kuikamua na yule ambaye inakamuliwa kwa ajili yake, mbebaji wa pombe, mwenye kuinywesheleza anayepita akawa anawatilia watu pombe au anawafungulia watu chupa za pombe, na mwenye kuinywa na mwenye kuiuza na mwenye kuinunua na mwenye kula thamani yake, wote wamelaaniwa. Kwa hiyo hii ni laana ya ujumla bilumum, amma bilkhusus fala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 6 anasema wal-la'natu tajuzu mutlaqan liman la'anahu Allah wa rasuluhu, laana itajuzu mutlaqan kwa yule ambaye Allah na mtume wake wamemlani. Wa amma la'natul muayyan, ama kumlani mtu maalum, fa in ulima annahu mata kafira jaza la'nuhu, pakijulikana kwamba mtu huyu amekufa hali ya kuwa ni kafir itajuzu kumlani. Wa amma alfasiqu almuayyan, ama fasiq maalum, fala tambaghi la'natuhu, hakutakikani kumlani. Linahi nabii sallallahu alaihi wasallam an yul'ana Abdullah bin Himar, kwa kukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kulaaniwa Abdullah bin Himar alladhi kana yashrabu al-khamr, ambaye alikuwa anakunywa pombe. Yuko sahaba mmoja akiitwa Abdullah bin Himar, mara kakamatwa anakunywa pombe, mara kapigwa mijeledi, mara rudia tena. Ma annahu qad lu'ina sharibu al-khamri umuman, pamoja na kwamba amelaaniwa mwenye kuinywa pombe kwa ujumla. Ma anna fi la'nati al-mu'ayyan idha kana fasiqan au da'iyan ila bid'a niza'an, pamoja na kwamba katika kumlani mtu muayyan akiwa ni fasik au ni mwenye kulingania kwenye bid'a, pana nizaa, pana khilafu na pana mavutano hapo ya wanawazuoni. Kwa hiyo pia atakaye asema kwamba hurufi zake ni zenye kuumbwa, fal'anhu thumma hjurhu kulla awani, mlani kisha muhame yeye, mkate katika nyakati zote. Haya ni katika tuliyataja, ni katika baadhi ya ufafanuzi katika masala haya, beti mbili, lakini zimekuwa na maelezo mengi. Kisha akasema la talqa mubtadi'an wala mutazandiqa Usikutane na mubtadi' wala zindiq illa bi'absati Malik, isipokuwa kwa mkunjo wa uso wa Malik al-Ghadbani, mwenye hasira. Unamjua Malik khazinu nar. Kwa hiyo kukutana naye wewe mkunjie sura mubtadi'. Kwani iko hivyo au kuna wali tumeruka? Na beti moja yasemaje? Man qala fihi ibaratu, hiyo iko mbele, vitabu inatofautiana chapa kabisa, mnatusumbua sisi na chapa zetu. Hii inakuja mbele. Man qala fihi ibaratun au hikaya, yeyote atakayesema kuhusu hiyo Qur'ani kwamba ni ibara kama wanavyosema, niambia, kama wanavyosema nani anasema ni ibara? Ashairi wanasema ibara, wanasema hikaya. Na wanasema ibara na hikaya wanasema kina nani? Al-Kullabia. Nani kati ya Kullabia na Ashairi anasema hikaya? Na nani anazungumza nini? Ashairi anasema ibara. Kwa hiyo yoyote atakayesema kwamba Qur'ani ni ibara kama anavyosema Ashaira, au anayesema hikaya kama anavyosema Kullabia, faghadan, basi hapo kesho siku ya kiyama anakusudia, yujarra'u min hamimin an, watakwenda kugugumizwa kunywa katika chemchemu ya maji ya moto. Yatajarra'uhu, hali ya kuwa anayagugumia, sio ni Qur'ani imekuja, na wala hakurubii kuyameza. Takunywa maji ya moto, yatajarra'uhu wala yakadu yusighuhu. Kwa siku ya kiyama yujarra'u min hamimin an, atakwenda kugugumizwa kutoka kwenye chemchemu ya maji ya moto. Alhamim sharabu ahli an-nar wa huwa al-ma'u al-har, nas'alu Allah as-salama wal-afiya. Hamim ni maji ya watu wa motoni, nao ni yale maji ya moto kabisa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala as-salama wal-afiya. Nasema Allah, walladhina kafaru lahum sharabun min hamim, na wale waliokufuru watapata wao kinywaji kutokana na maji ya moto. Wa adhabun alimun bima kanu yakfurun, na adhabu kali kwa sababu ya vile walivyokuwa na kufuru. Kadhalika aliposema Allah subhanahu katika sura Sad, hadha faliyadhuquhu, haya wayaonje hayo maji. Hadha faliyadhuquhu hamimun wa ghassaq, haya wayaonje ni maji ya moto na usaha, maji ya moto na usaha. Wa akharu min shaklihi azwaj, na adhabu nyingine katika mfano wake ziko katika aina aina. Wa akharu min shaklihi, na adhabu nyingine katika mfano wake, azwaj, ziko katika mfano mfano, ziko katika aina kwa aina. Adhabu ziko nyingi sana. Sasa na adhabu nyinginezo pia watazipata. Kwa hiyo haya na waonje, hadha faliyadhuquhu hamimun wa ghassaqun, ambayo ni maji ya moto na usaha. Wa akharu, na adhabu nyingine, min shaklihi, ambazo ni katika mfano wake, azwaj, ziko aina kwa aina. Kadhalika hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, hii ndiyo ile jahannamu ambayo wanaikadhibisha watu waovu, ni makafiri. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an, wanakuwa wanazunguka kati yake na kati ya chemchemu za maji ya moto, huku na huku. Kadhalika Allah asema inna shajarata zaqqum ta'amul athim, hakika mti wa mzaqum ni chakula cha watu wenye madhambi. Kalmuhli, ni kama sira, kama shabu, sawa. Yaghli fil butun, inachemka katika matumbo. Yaghli fil butun, Kaghali alhamim, kama kuchemka kwa maji ya moto. Khudhuhu fa'tiluhu, wataambiwa wale mazabania, khudhuhu, mchukueni, fa'tiluhu, mburuteni, ila sawa'il jahim, katikati ya moto. Thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabi alhamim, kisha mmiminieni juu ya kichwa chake adhabu ya maji ya moto alhamim. Dhuq innaka anta alazizul karim. Taambiwa onja adhabu hiyo, kwa sababu wewe ni mwenye kuheshimiwa, wewe mtukufu, bwana mheshimiwa, kunywa adhabu, kunywa adhabu hiyo, onja adhabu hiyo, mheshimiwa wewe. Ni maneno ya kumvunja vunja na kumtweza, eh? Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Kwa nilikuwa nasoma aya hizo kwa kuthibitisha ile hamimin an, faghadan yujarra'u min hamimin an, basi kesho yani kiyama atakwenda kugugumizwa, agugumie ili kunywa huku wasakamwa, wanywa huku wasakamwa, wagugumia kule. Yujarra'u min hamimin an, atakwenda kunyeshwa kwa kugugumia maji, chemchemu ya maji ya moto ambayo hakuna anayeweza kuyanywa. Tusqa min ainin aniya. Sawa. Kisha walwaqfu fil Qur'ani khubthun batil, yani masala mengine tena. Natosha beti tatu, tumesema ngapi? Tatu au nne? Zinatosha. Wakati mwingine, siku nyingine tutakuja kusoma beti moja tu, siku nyingine tutasoma beti 20. Hazifanani abiati. Hatuwezi kulazimisha kwamba lazima tusome 10, lazima 15, haiwezekani. Kuna masaili yanahitaji ufafanuzi. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Wakati wa swala.